Amen. Amen. Namshukuru Mungu aliyenipa kibali kusimama mahali hapa kwa ajili ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ajili ya neno la Mungu, neno la Mungu ndio uzima wa wanadamu wote, na huyu Mungu tunamleta mahali hapa, Yesu aliyewaumba wanadamu wote, aliyeumba hii dunia, huyo ndiye tunayemhubiri jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni neema ya pekee ya kusimama mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri na kukuletea maneno haya ya Mungu aliye hai jioni hii. Nikukaribishe ambaye uko mbali, lakini kama uko kwako hapo unaweza ukasogea kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kusogea kusikiliza injili iliyo hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Kipoma, niko hapa hapa Mpanda, na mimi kazi yangu ni kuhubiri habari njema za Yesu Kristo ziletao wokovu. Habari njema za Yesu Kristo, habari njema za ufalme wa Mungu ziletao wokovu kwa watu wote, kwa Wafipa, kwa Wasukuma, kwa Wanyamwezi, kwa Wabende, wote wakimkubali Yesu. Haleluya.
Amen.
Basi nikusomee maneno katika kitabu cha Biblia Takatifu. Biblia Takatifu, nitasoma Mwanzo kabisa sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tasoma hiyo hiyo Mwanzo sura ya 6 pale, tasoma mstari kuanzia wa 13. Biblia inasema kwamba kuanzia mstari wa 13, nisome kwanza wa 6. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Nitasoma 13 hiyo 6:13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaangamiza pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Nitasoma Injili ya Mathayo sura ya 3, nitasoma mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tamalizia kitabu cha Warumi 10:10. Tamalizia kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9, nitaanza hapo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo zamani Mungu aliumba mbingu na nchi, akamuumba na huyu mwanadamu unayewaona wanadamu wanaowaona wanatembea duniani, ambao wengine wanajidai, lakini wengine wanajiona ni fahari, wengine wanajiona wanaweza, lakini yupo mmoja Yesu ambaye alisemwa tangia mwanzo kwamba yeye alikuwepo katika ule uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliumba mbingu na nchi, akamuumba mwanadamu, akamweka katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya baba yetu wa kwanza Adam na Eva kuanguka katika bustani ya Edeni, pale walipofanya dhambi, walipokula tunda lile lisilowapasa ambalo Mungu alikataa kwamba wasile hayo matunda.
Wakafata akili zao, wakala yale matunda. Hapo Mungu akachukizwa, akamwambia Nuhu kwamba Nuhu, hii hawa wanadamu wamenichosha, sasa nitawaangamiza kwa maji. Haleluya!
Amen.
Mungu alichukia kwa sababu ya dhambi, na ndiyo maana unaona hata leo dhambi zinaendelea duniani. Lakini baada ya hapo Mungu aliangamiza dunia ile ya kwanza kwa maji kwa ajili ya dhambi. Lakini wanadamu hawakuishia hapo. Mungu ni wa neema sana, akawapa tena nafasi, akasema kwamba wale waliotoka kwenye safina wakazaliana, wakazaliana, wakaongezeka, wakapatikana na Wakushi, ambao Wakushi ni mimi na wewe Afrika. Ndiyo maana tunaishi huko Afrika, kwa sababu jina letu la asili kwa Mungu tunaitwa Wakushi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya hapo wanadamu walirudia tena mtindo wa zamani. Wanadamu tena wakarudia wakaanza kutenda dhambi. Ndiyo maana ukisoma katika Biblia unaikuta ile miji miwili ya Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa ajili ya dhambi. Maana wale watu walikuwa wanatembea wako uchi. Kama sasa unavyoona watu wamebadilika, mambo yamebadilika, wamama wanatembea wako uchi, wala hawana aibu, wanatembea tunguo twa kubana, wala hawaoni shida. Wengine wanatembea tusokisi, anatembea nato barabarani, haoni shida. Lakini dhambi hizi Mungu hatavumilia. Hukumu inakuja kwa wanadamu wote, lakini mwanadamu atakayepona ni yule aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo atakuwa salama. Haleluya! Dhambi zikazidi, Mungu akachukia. Kama unavyoona saizi dhambi zimezidi, mambo yamebadilika, dhambi zimekuwa ni dhambi. Unaona viongozi wakubwa wanapunga mkono kwamba wanaume kwa wanaume waoane. Ni dhambi zimezidi, dunia inaenda kuangamia. Lakini lipo tumaini moja tu, yupo Bwana Yesu anayeokoa watu wote. Huyu Yesu ukimwamini utakuwa salama.
Sema,
Huyu Yesu ukimwamini dunia. Sikilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zimezidi katika dunia hii.
Sema ili watu wapo.
Watu wamegeuka, wamekuwa ni heri hata mbuzi. Hata mbuzi anasikiaga, lakini wanadamu wa dunia hii hawasikii. Dhambi zimekuwa dhambi, watu wamegeuza, wengine wamegeuza pua zimekuwa mioshi ya kutolea sigara.
Sema, sema.
Wewe Mungu alikuumba kijana mzuri, umeumbika kwa ajili ya pua hii iwe ni sehemu ya kutolea hewa chafu, lakini wengine wamegeuza zimekuwa exhaust za kutolea moshi.
Sema baba, sema, sema, sema.
Ole wako wewe mwanadamu unayenisikia jioni ya leo. Ipo neema jioni ya leo, ipo neema ya Yesu. Ndiyo maana Biblia yangu inaniambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamleta huyu mwanaye pekee Yesu, ili kila amwaminie aokolewe, asiingie hukumuni, kwa sababu mbeleni kuna mambo mawili, kuna moto na uzima wa milele. Wote wanaotenda dhambi wanaenda motoni, wale wanaomcha Mungu, wanaomwamini Mungu wataingia katika ile raha ya milele, wataingia katika ile mbingu takatifu, wala hataenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni mbaya wanadamu.
Sema baba.
Watu wamebadilika, watu wamekuwa watenda dhambi kwa sababu wamemkataa Mungu. Watu wanatenda mambo mabaya, ndio maana unaona mauaji yanaongezeka kila sehemu. Unasikia watu wanauana kwa sababu chanzo ni dhambi, chanzo ni kizazi cha uasi. Yesu alisema hiki ni kizazi cha nyoka, wala hakitapita kamwe. Ndio maana siku moja Utaona hii dunia inaangamia, utaona mwana wa Adamu anarudi Yesu kwa ajili ya kuja kuwatafuta wale waliomwamini Yesu. Nawe jioni ya leo na kualika mahali hapa umwamini Yesu akuokoe, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zimekuwa nyingi duniani. Wala usifikiri kwamba dhambi zinavyoendelea kwamba dunia ndio inaendelea. No, dunia ndio inaelekea mwisho. Dunia inaelekea mwisho hii. Ndio maana naona watu wanatembea uchi tu. Ukienda mitaa ya huko mjini, mitaa ya Fishi, watu wanajiuza. Mtu anajiuza, anajiuza shilingi ngapi? Wewe hayo uliyaona wapi? Kipindi tunakuwa sisi, yani hata mwanamke kuvaa suruali kwa ni aibu, hawezi akaingia hata nyumbani. Lakini saizi unaona ni jambo la kawaida, kwa sababu dhambi zinaendelea na hukumu ya Mungu imesogea na hukumu ya jehanamu imesogea. Lakini heri wale waliomwamini Yesu Kristo, hawa hataingia hukumuni, hawa hataingia jehanamu. Lakini nikwambie, mtu wa sehemu hii, mtu wa Nsemulwa, dunia inaelekea mwisho. Ndiyo maana unaona dhambi zinaendelea kuzidi, watu wanabadilika, mambo yanakuwa tofauti. Unaona sasa hivi hata damu chafu wanasema zinaongezeka, damu chafu, wale watoto wa damu chafu wanaongezeka, ni kwa sababu ya kizazi cha nyoka, kizazi kilichoasi. Lakini jioni ya leo nikwambie, mtu wa huku Nsemulwa, ukimwamini Yesu utakuwa salama. Ukimwamini Yesu utaingia kwenye makundi machafu. Yesu ni mwamba, Yesu ni Mwokozi. Ndio maana nawaita wote, wote wamwamini yeye, wote wamwamini Injili, maana Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Sema ili wapone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote, wala haichagui sura wala kabila.
Amen. Amen.
Ukimwamini Yesu huwezi kuwa na tabia mbaya.
Sema.
Lakini nikwambie ndugu yangu, wengi wamekalia kwenye dini, dini zinapeleka watu jehanamu. Ndio maana mnaona viongozi wenu wakubwa hao wanatoa tamko kwamba watu waoane, wanawake kwa wanawake waoane na wanaume kwa wanaume waoane, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kizazi kibaya hiki kizazi cha nyoka, wala hakitapita kamwe. Ndiyo maana dini zinadanganya watu, zimedanganya watu kwamba watu wanywe kidogo, kunywa kidogo sio dhambi. Umedanganywa, kunywa ni dhambi, wala pombe haifai kunywa. Ndiyo maana ukiona mtu akinywa anabadilika akili, akili inakuwa mbovu, hata kama alikuwa na akili nzuri. Unaona libaba likubwa limelewa, linakojoa mbele za watoto, kwa sababu pombe haifai, pombe ni dhambi. Haleluya,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie watu wa Nsemulwa, siku hizi ni za mwisho, na injili tunahubiri injili ya mwisho.
Sema. Amen.
Yesu anakaribia kurudi. Ole wao wale watu wanaotenda dhambi, wale watu ambao wanamkataa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ole wao wewe unayefuata dini. Wengine wamedanganywa, wamepewa sanamu, wanasema ni Yesu. Wamepewa. Yesu hayupo msalabani. Yesu alishuka miaka 2000 iliyopita. Huyu Yesu yuko hai hata leo anakutamani, anataka wewe mtu wa Nsemulwa uingie ndani yake, naye aje ndani yake, ili Bwana awe ndani yako. Utatenda dhambi, utakuwa mlevi, utakuwa mzinzi, utakuwa mwizi wa wake za watu, utakuwa mwizi wa wake za watu. Ukimwamini Yesu mambo yote yanabadilika. Mambo yote yanabadilika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Ninachokwambia ni amina na kweli.
Sema baba.
Dunia hii inakaribia kwisha, Usifikiri Mungu atavumilia dhambi zinazoendelea. Usifikiri Mungu atavumilia haya matendo yanayoendelea. Unaona maviongozi wakubwa wa dini zao hizo, wapo wale akina Popo wanasema wanaume kwa wanaume waoane na wabarikiwe, wafungiwe ndoa makanisani. Mungu hawezi kuvumilia uchafu unaoendelea dunia hii. Lakini nikwambie, jibu ni moja tu, mwanadamu, wala usihangaike sana, mwamini Yesu tu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Ukimwamini Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutaingia jehanamu. Hata Yesu akirudi utakuwa salama. Hiyo pepo la ulevi halitakuwa pamoja na wewe, litakukimbia kwa sababu utakuwa umemwamini mwamba wa yote. Nikwambie ndugu yangu, heri uokoke jioni ya leo, heri uokoke jioni ya leo, umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu nikwambie, dunia unayoiona imebadilika, mambo yamebadilika. Kipindi tunakuwa sisi mambo yakuwa hivi. Ndio maana unaona sasa hivi watu wazima, mtu mzima kama mimi, unakuta nakimbia tutoto, tutoto tunamfukuza, nakimbia mbio, anaogopa kufa. Tunataka kumnyonga, kumnywa damu yake, kuua roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo yamebadilika, damu chafu. Wakiingia sehemu wanafukuza majitu makubwa yanakimbia, ni tutoto tudogo. Tangia lini uliona mambo hayo yako duniani? Nikuulize swali, tangia lini uliona mambo yako duniani kwamba mkubwa mkimbie mtoto? Hivi ni kweli? Lakini haya tunayohubiri kwamba dunia inaendelea mwisho, dunia imeelekea mwisho, na wale watakaomwamini Yesu ndio watakaopona. Lakini wale ambao Yesu atawaacha katika dunia hii, zipo tabu zinakuja, yapo mateso yanakuja juu ya wanadamu. Wale ambao wasiomwamini Yesu watalia siku moja, watalia na kusaga meno. Biblia yangu inaniambia watalia na kusaga meno. Sasa kama hauna meno, ndugu yangu, sijui utasaga nini. Ina maana utabidi usage mapengo, kwa sababu ni neno la Bwana limesema.
Sema, sema.
Kwa sababu Yesu anakuja kisha na wanyakua watu wake, akienda tabu itakayobaki duniani sio ya nchi hii, na shetani anatawala dunia hii, atapewa muda wa kuitawala dunia, ndipo wanadamu watakapolia, lakini kifo kitaondoka. Watu wanasema watajuta kwamba ni heri nisingezaliwa. Mtu ataenda kujinyonga, lakini kamba itamkimbia. Mtu atashika kisu ajiue, lakini haitawezekana kwa sababu mauti itafungwa. Hakutakuwa kufa tena baada ya kuja Yesu. Huyu Yesu akija na kuchukua wake tu, wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale waliolikiri jina la yake peke yake. Haleluya!
Amen.
Hao ndio watakaoenda nao. Lakini wewe kama ukiliamini jina la Yesu, kama ulikaa kwenye dini, dini na zenyewe zinadanganya watu. Dini nyingi zimekuwa waongo, viongozi wa dini wamekuwa waongo, wanawaambia watu eti kunyweni tu sio dhambi, ukinywa kidogo sio dhambi. Hivi kidogo ni ipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja niulize swali leo, kidogo ni ipi? Kwa sababu mwingine akinywa kakikombe tu akanalewa, mwingine mpaka apige dalamu au nusu ndoo ndio anajisikia angalau, lakini mwingine anaweza kapiga ndoo nzima na yuko vizuri tu, na huko anapepesuka, anaendelea kutembea. Hivi kidogo ni yupi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna cha kidogo, ulevi ni dhambi, na wote wanaokunywa pombe siku ile hawataingia mahali patakatifu. Maana kule mbinguni hakuna pombe. Kule mbinguni ni kuimba na kusali. Kule mbinguni ni kuimba na kusifu. Kule mbinguni hakuna walevi. Kule mbinguni sio mbingu ya makahaba, wala hamna watu wanaopepesuka namna hii. Hao hawawezi kuingia. Hao sehemu yao ni katika ile ziwa la moto. Ngoja nikwambie kabisa mwana wa sehemu hii, ngoja nikwambie kabisa mtu wa Nsemlwa, Injili sio ya kupaka mafuta, injili ni ya kuambia ukweli. Wazinzi wote, walevi wote, hawa watukanaji, hawa waabudu sanamu, sehemu yao ni katika ziwa la moto. Hata kiongozi wako alikwambia sanamu hii uishuhudie, amekudanganya. Kimbia jioni ya leo, mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Jamani, niwaambie ukweli, waabudu sanamu, wazinzi, walevi, wavuta sigara, wote ni sehemu yao katika ziwa la moto.
Sema baba. Amen.
Lazima tuambizane ukweli, ingawa mengine nauma, ingawa mengine naumiza moyo, lazima tukwambie ukweli.
Sema kabisa.
Hata kama ungekuwa unasali unasema mimi nasali, mimi na dini yangu kubwa, na sisi tulikuwa huko tulikimbia, hakukuwa msaada wala haikutusaidia kuacha ulevi, tuliendelea na ulevi na maisha yetu yaliendelea kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Dini zimekamata watu na wengine wamedanganywa kwamba ukifa tunakusalia unaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Wewe ulikuwa mlevi, inajulikana. Ulikuwa mwizi, ulikuwa kibaka mtaani kwako, inajulikana. Ulikuwa unabeba wake za watu, utaenda kwenye mbingu ya nani?
Ya kuzimu.
Hakuna mbingu ya watu wa namna hiyo. Mbingu ni moja tu, ya watu waliomkana shetani, wakaamua kubeba msalaba ule wa Yesu, wakamfuata yeye, wakakataa mambo ya dunia, wakakataa mambo mabaya, wakamfuata Yesu. Hao ndio watakaoingia katika ile mbingu takatifu, waliokiri kwa kinywa chake, kwa kinywa chao kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hao ndio watakaomuona Mungu, hao ndio watakaoingia katika ile mbingu takatifu. Lakini wengine hakuna. Hakuna mbingu ya walevi, hakuna mbingu ya wazinzi, hakuna mbingu ya wachawi. Nipige nisipige?
Piga.
Unakuta mtu ni mchawi maarufu mtaani, alafu yeye ndio wa kwanza kwa kila sekta, ndio wa kwanza kwenye misa kule ya pili, ndio wa kwanza, kwa sababu roho ile ya uchawi inakuwa ndani yake.
Sema.
Ndio maana unakuta mtu hataki maendeleo, na mchawi siku zote alipo hataki maendeleo.
Amen.
Ukijenga ka nyumba kabati, tunapigwa kichomi.
Sema.
Ukinunua ka pikipiki tu tabu kwake, ni kichomi na kutembelea usiku.
Jamani.
Hataki maendeleo. Lakini ukiwa na Yesu hutaogopa wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tunawasema hadharani wachawi. Mimi nawasema hadharani na hawawezi kuniloga, hawawezi kufanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliye naye ni mkubwa kuliko wao.
Amen.
Niliye naye ni mfalme wa wafalme, ni Yesu. Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wachawi tunawasema.
Sema kabisa.
Yaani kama unajua kuna mchawi jirani yako, kamwambie kuna mhubiri amekuja pale na kutaja kwamba huwezi kumloga, na hawezi Bwana Yesu asifiwe.
kabisa. Amen.
Wanaonea wasiokuwa na Mungu, Wale ambao wameshika dini wanasema mimi dini yangu ni kubwa, ndio maana unalogwa, kwa sababu huna Yesu ndani yako, umemkataa Yesu ndani yako.
Kabisa.
Lakini ukimwamini Yesu unakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala hutakuwa mmoja wao watenda dhambi. Dhambi na zenyewe zinafuata wale watu ambao hawana Mungu, ambao wamemkataa Mungu. Siku moja akaja mama mmoja akasema, baba, mimi watoto wangu wote, yani mimi watoto wangu wote wamekwisha kuwa ni balaa, wengine wanataka kuniua, wengine wanataka kuniua, wanataka kuniua. Nikamwambia mama, je, mama umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Akasema hapana, ila wale watoto wanataka waniue eti wabaki na nyumba, kwa sababu kizazi kimeharibika.
Na ndio maana nimekuambia mwanzoni, unaona sasa hivi saa tofauti na zamani. Sasa hivi wakubwa wanakimbia watoto. Watoto wakitinga humu mtaani demu chafu, wakubwa wanaanza mbio, kwa sababu dunia inaelekea mwisho. Wala usifurahie kwamba dunia imeendelea. Haya mambo mabaya yanapoendelea, huu uasi unapoendelea, haya hizi dhambi zinapokuwa dhambi nyingi, ndiyo maana watoto ni shida. Watoto ni shida. Mama wa watu wanalia, wanalia. Mama wanaobeba ujauzito wanajua. Unabeba ujauzito miezi 9 alafu unazaa damu chafu. Hivi unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje ndani ya moyo wako? Lakini heri mtoto huyo ungemtunza katika neno la Mungu, ungemwaminisha kuwa Bwana Yesu ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako, asingeiba, asingeingia kwenye makundi mabaya. Lakini chanzo, baba zao na babu zao wote wamemkataa Mungu, ila wanataka sala. Ndio maana watu wanaenda kwa manabii wa uongo, wana ngoja kwanza nipige nisipige.
Piga kabisa.
Manabii wa uongo wamepata wateja wengi saizi.
Sema.
Wanawauzia maji, wanawauzia chumvi, kwa sababu watu hawana akili. Yaani mtu anaenda kwa manabii wa uongo, ina maana hata zile akili za ziada hamna. Biblia hawajawahi kuisoma hata siku moja. Ndio maana naenda huko, anauziwa chumvi, anauziwa maji, kwa sababu hana akili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu, Yesu anaaminika kwa imani. Kwa imani ile ambayo ile imani ya mababu zetu, ile ndiyo inasababisha mtu amwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hutapotea, hutaenda kwa manabii wa uongo, hutauziwa mafuta, hutauziwa damu. Pale pale ni jambo tu limegeuka kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nipige nisipige?
Piga kabisa.
Kuna waganga wa kienyeji wamevaa suti siku hizi.
Amen.
Na wenyewe wanajiita watumishi wa Mungu.
Kabisa.
Sasa watu suti zimewachanganya.
Sema kabisa.
Wameshindwa kujua watumishi wa Mungu wa kweli ni wapi.
Amen.
Watumishi wa uongo ni wapi. Mtu yoyote anayekwambia eti maombi, kuna maombi ya hela, huyo ni mwongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia tangia mwanzo imeandika kwamba mlipata bure mtatoa bure.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu kwa sababu wanapenda vya urahisi, wanapenda leja leja, ndio maana wale manabii wa uongo hawaulizi kwamba wewe una maisha gani. Wewe je, unakunywaga kapombe? Hawaulizi. Wenyewe wapelekee hela, wachukue mafuta wakupe basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukija kwa mtumishi wa Mungu atakwambia ukweli kwamba Bwana, kama ni mlevi nataka uache ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wewe ni mzinzi uache uzinzi. Kama unaibaga wake za watu uache.
Acha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaambiwa ukweli, lakini wengi wanaficha ukweli. Wanaficha ukweli, hawasemi. Ndio maana kwambia injili ya jioni ya leo nakuletea. Hii injili si ya kupakana eti mafuta kwa chupa ya mgongo, no. Ni ya kuambizana ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tukwambie ukweli, ukiambiwa kwenda jehanamu, wewe na shetani wako.
Amen. Sema baba.
Ukiambiwa kwenda mbinguni uende wewe na Yesu wako. Uchague wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutaingia kwenye dhambi. Dhambi utaiogopa na dhambi itakukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakukimbia. Hata ulikuwa mlevi, kiu ya ulevi itaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu siku hizi wamekuwa ni watu wanaopenda kubembelezwa. Ndio maana dini zinajaribu kubadilisha sheria ili sheria iwe rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanajaribu kubadilisha sheria ili wavute watu wengi waende jehanamu, watu wengi wapotee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana unaona sasa hivi dini zinabadilisha sheria. Wengine wanabariki ndoa za jinsia moja, wakati ni machukizo kwa Mungu. Yaani mwanaume na ndevu zake anaenda kuolewa na anaenda kwenye dini ile, dini Ile dini kubwa tayari, yule kiongozi wao mkubwa amesema, popo amesema kwamba ni halali kuwabariki hao watu. Unaona, dini zinapoteza watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe kaa ufikirie, tangia mwanzo ilikuwa hivyo. Mungu aliumba mke na mme kwamba hao ndio wataoana, lakini imetoka wapi ya wanaume na wanaume kuoana? Ujue dunia inakaribia hukumuni.
Sema Baba.
Dunia imeisha.
Amen.
Ipo siku mtaiona inageuka.
Amen.
Bibi yangu inaniambia majengo na yaone yote yatabomoka.
Amen.
Giza litatanda siku hiyo, jua litatua saa 6 mchana.
Amen.
Biblia imeandika azuhuri.
Amen.
Hasa utaijua azuhuri ni saa ngapi? Ndipo wanadamu wataanza kulia huku na huku, wasijue kwa kukimbilia. Watapona tu wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambao hawakuichafua, hawakuingia katika ile laana ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jua litatua hazuhuri, giza litaingia katika dunia. Kila mtu atakumbuka hata mtoto wake. Mtoto atabaki ndani, mama atatoka nje, ajiokoe nafsi yake. Na ndiyo taona siku hiyo Biblia imeandika wote wazinzi na makahaba, kila mtu atamkimbia anayesema nampenda, wote watakimbiana, hakuna atakayesimama siku hiyo. Itakuwa ni siku mbaya kwa dunia, itakuwa ni siku ya kuwalipa watu wanaotenda mabaya, itakuwa ni kisasi cha Mungu wetu. Heri jioni ya leo mwamini Yesu. Ukimwamini Yesu utakuwa salama. Siku ile ya taabu utaliita jina la Yesu. Jina la Yesu litakuokoa kwenye hiyo taabu. Hutamwita mtu ambaye huna mahusiano naye. Sawa, wewe unatoka hapo unasema naenda da, unafika kwa mtu unasema nimekuja kwako, hakujui, humjui, hamjai kukaa pamoja hata kusikiliza. Lakini heri wanaoanzia kukaa na Yesu duniani. Heri wanaolia sasa, siku ile watacheka. Lakini ole wao wanaocheka na kulewa usiku na kufanya mambo mabaya, siku ile watalia. Itakuwa ni zamu yao, kilio kitakuwa kikubwa. Heri nakwambia jioni ya leo, uokoke mwana wa Mungu, uachane na hiyo dunia. Dunia ni laana, dunia itakupeleka pabaya, wala hakuna atakaye kusaidia, wala hakuna atakaye kutetea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ile jua litatua saa 6 mchana, ndipo watu watalia, wala baba hatamkumbuka mtoto wake, kila mtu atakimbia kivyake. Lakini chanzo cha mambo yote ni dhambi. Dhambi zimeendelea sana. Ukitembea mjini huko katikati, watu wanatembea uchi, hawana shida. Watu wanavaa tusuruali tumebana, wanatembea mchana, hawana shida. Hawana shida kwa sababu dhambi imeenea duniani. Mtu anakuta amevaa kasuruali mpya, kamebana, kamemwonyesha mwili, huyu tuko mpye pye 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 pye, anatembea mchana.
Sema kabisa. Amen.
Lakini hiyo ni kazi ya shetani.
Laana.
Na mwanaume yale majingi unakuta linakaa linaangalia, linageuka na kugeuka, utagongwa na bodaboda bure, kwa sababu tamaa ya dhambi imejaa ndani ya vichwa vya watu. Ni heri wale waliomwamini Yesu. Nikwambie mtu wansemulwa, ipo siku watu watatamani kuokoka, lakini haitawezekana. Watu watasema tuwatafute wale walokole waliokuwa wanahubiri injili ya kweli, lakini hawatawaona. Hawatawaona kwa sababu watakuwa hawapo, wamenyakuliwa, wako mbinguni. Ndipo itakuwa tabu na kilio. Haya matendo yote yao na ile vinanda vyao na zile kalamu zao za pombe zitageuka kuwa misiba. Vilabu vyote siku hiyo vitageuka kuwa misiba. Kila mtu atatoka ameweka mikono kichwani, hakuna wa kumsaidia mwenzake, kwa sababu ya dhambi zimezidi. Na dhambi zinapoenea hivi kila mahali, ujue hukumu ya Mungu inasogea. Ndivyo ilivyokuwa hata Sodoma na Gomora. Wale watu walianza kuoana wanaume kwa wanaume. Ndicho kinatokea hata sasa. Mungu hawezi kuvumilia ujinga. Mungu yeye ni mtakatifu, alimuumba mwanadamu ili naye awe mtakatifu.
Maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kama ni ndoa, ni ndoa moja tu. Wengine dini zimewaambia oweni 4 mpaka 7, ni tani yenu kuoa. Hivi yamekuwa maksai hao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mwaruhusu hizo dini zilizoruhusu wanaume kwa wanawake wengi, basi na zenyewe ziruhusu na wanawake wawe na wanaume wengi, kwa sababu ndiko zinakoelekea sasa hivi. Na huo mpango unakuja upo wa kuruhusu wanawake wawe na wanaume wengi, kwa sababu dunia imeharibika, kila kitu kinaharibika, kila kitu, vikao vinakaliwa huko vya duniani, kwamba ni uhuru sasa, ni uhuru wanawake kwa wanawake waoane, wanaume kwa wanaume waoane.
Amen.
Ni machozi, ni tabu, lakini nikwambie hukumu inasogea. Sodoma na Gomora alikuwa anaambiwa, lakini wanakataa. Lutu akajaribu kuambia siku ile, akajaribu kuambia wakweze kwamba jamani, Mungu anapaangamiza hapa Sodoma na Gomora. Watu wakamwambia, wewe umechanganyikiwa, wewe umezeeka mapema, wewe huna akili. Lakini na sasa tunahubiri, watu wengine wanaona kama vile hatuna kazi, kama hatuna kazi ya kufanya, kama tumechanganyikiwa vile, kama hatuna akili vile, lakini tunahubiri ukweli. Ipo siku atakumbuka mahubiri haya. Ipo siku Yesu atakapokuja, ndipo atashtuka kwamba ala, kumbe kila alichokuwa nakisema wale watu ni kweli. Lakini nikwambie, ipo neema, bado ipo neema na wokovu ni sasa. Yeye atakayeamua sasa atakuwa salama, lakini ole wako utakaofanya shingo ngumu, utakaofanya shingo yako kuwa ngumu, utakayeendana na ubishi wa babu zako waliosema tuna dini lakini wamekaa kwenye dhambi. Ndiyo maana nimekuambia mapema kwamba dini zinadanganya watu, dini zinadanganya watu, na ndio zinajaribu kufanya sheria ziwe rahisi, ziwe haraka haraka, ziwe rahisi rahisi, kila mtu aweze kuingia humo kwenye hiyo dini, ili wapotee, siku ya mwisho waangamizwe. Hakuna cha nani atakayesimama. Wale watakatifu tu ndio watakayemuona Mungu, lakini bila utakatifu utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana. Danse, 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 danse.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Itakuwa tabu, itakuwa kilio siku ile, itakuwa kilio siku ile. Wanadamu watatamani wajifiche chini ya milima, itawakimbia. Wengine watatamani siku ile wafe, lakini haitawezekana, kwa sababu unaona uasi unaongezeka. Unaona kuna mama mmoja kule kijijini Tabora hapo, yule mama alikuwa na watoto, wale watoto wakakaa, bahati mbaya baba yao akafariki. Wale watoto wakaanza kukaa vikao kwamba mama ndiye amemuua baba. Mwisho wa siku wale watoto wakapanga kauli moja kwamba tumkate mama tumuue, kwa sababu ni kizazi kibaya, ni kizazi kilicholaaniwa. Lakini ili kizazi chako kisiingie katika laana, hebu muamini Yesu tu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Achana na hizo dini, dini zinazokuambia unywe kidogo, sijui uonje kidogo, si ubebe Yesu kwenye msalaba. Yesu hayupo msalabani. Yesu alishuka miaka 2000 iliyopita. Yesu yuko hai hata sasa, yuko mahali hapa, anakuangalia ndani ya moyo wako. Unawaza nini mwanadamu?
Amen.
Mwanadamu uliyeumbwa na Mungu.
Sema.
Mungu aliupenda ulimwengu akamleta huyu Yesu ili awaokoe. Na mimi nakwambia jioni ya leo kwamba ndugu yangu, okoka, umwamini Yesu, utakuwa salama, wala utaingia pabaya, wala utaingia hukumuni.
Amen. Se. Se.
Huyu Yesu yeye ni mwaminifu.
Se.
Yesu ni hakika na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule mama, wale watoto wakapanga njama, walimtangaza na kwa vyombo vya habari, wakapanga njama kwamba huyu mama amezidi, tumkate panga ili tumchukue shamba lake. Mwisho wa siku wakanunua mapanga wakayanoa kwenye magrenda, wakamfumania yule mama anaenda shambani, wakamkata panga, wakachukua shamba. Lakini serikali nayo ilikuwepo, ikawakamata wale jamaa ikatupa ndani. Sasa wewe fikiria ni namna gani mwanadamu alivyoingiliwa na roho ya shetani mpaka anafikia kumkata mama yake aliyemweka tumboni miezi 9, akamzaa, akamshika mkononi, akawa anamnyea mavi, lakini leo anamwambia ni mchawi.
Leo anamkata panga. Hebu nikwambie, salama yako iko kwa Yesu peke yake. Maana Biblia inasema ukikoswa na upanga wa watoto wako utauawa na upanga wa majirani, watoto wa majirani.
Amen.
Kwa heri wa kwako uanze kuwaombea kuanzia leo. Maana ukimwamini Yesu atakupa maarifa ya kuwaombea. Yesu atakupa maarifa ya kuwaombea. Yesu atakupa maarifa ya kukataa matendo mabaya. Yesu atakupa maarifa ya kukataa kila kitu kibaya kinachokuja katika maisha yako. Yesu atakuokoa na mauti. Yesu ni mwokozi yeye siku zote. Wale waliomlilia aliwaokoa. Hakuna aliyeachwa hata mmoja. Wote aliwaokoa. Aliwaokoa wakaenda mikononi salama mwa Yesu. Hata sasa wanashangilia kifuani pa Ibrahimu. Lakini ole wako Mungu, ole wako mwanadamu ambaye hujamwamini Yesu. Hakuna usalama bila Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi
Teremuka, teremuka. Mpaka chini kila mtu.
naomba watu wote tusimame, tusimame, tusogee mahali hapa. Tunaenda kuombeana watu wa Mungu.
Amen.
Tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya wote. Wote tusimame tuje hapa mbele. Tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya watu wa Mungu. Tunaenda kufanya maombi. Lakini na wewe ni fursa, unaweza ukaja tukaombewa mahali hapa. Tunaomba tu kwa ajili yako. Kwa ajili yako wewe na familia yako, kwa ajili yako wewe na nyumba yako. Mambo yamekuwa ni magumu sasa hivi. Dunia imebadilika, watu wamekuwa sio wale. Bora ukutane na mnyama, sio binadamu wa sasa. Lakini heri wale waliomwamini Yesu watakuwa salama. Heri wale waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao watakuwa salama. Naomba watu wote tusimame. Tusimame. Basi tenda kuomba. Tenda kuomba. Naomba watu wote tuinamishe kichwa. Naomba mpe mama mchungaji maiki hapo aombe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Basi tashukuru kwa ajili ya neno. Bwana Yesu na Mungu wangu ishie milele, nasema asante kwa kuwa wewe ni mwema, unatosha. Tazama mtumishi wako Yesu wa mbinguni amenena yaliyo yako. Wewe ni Mungu wa kuokoa na kuponya, na wala mkono wako sio mfupi usioweza kuokoa. Asante kwa neno lako ambalo Bwana limenenwa jioni ya leo. Asante kwa kumemtumia kama chombo. Asante kwa yule aliyesikia Yesu wa mbinguni. Wewe Mungu naokoa na kuponya. Saidie mama yule Bwana, saidie kijana yule. Asante kwa sababu Mungu natosha. Endelea kubarikiwa na kutukuzwa. Asante kwa kuwa unakuwepo na utazidi kuwepo katika maisha yetu. Ni mikononi mwako nikiomba na kushukuru Yesu. Amen.
Amen. Basi naomba watu wote tufunike macho. Tufunike macho. Lakini wewe ambaye hujamwamini Yesu na jioni hii unataka kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, popote ulipo unaweza ukanyosha mkono wako hapo. Wewe ambaye hujamwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini jioni ya leo kwa maneno uliyosikia haya kwamba na mimi nimeamua kuokoka, kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unaweza ukanyosha mkono hapo ulipo. Nyosha mkono hapo ulipo. Na kusubiria, nyosha mkono hapo ulipo. Amen. Amen. Basi nitaenda kuombea wagonjwa. Wewe unayeumwa au una shida yoyote ndani ya moyo wako, una jambo lolote linakutesa ndani ya moyo, una jambo lolote ambalo unaliona ni gumu kwako, hapo huwezi kuvuka, naomba uje hapa nikuombee.
Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, na wewe Bwana,
Naomba uje hapa nikuombee.
Nataka kusema
sema nawe, nawe, nawe,
nawe,
Simama, simama, simama,
nataka kusema
nataka
simama.
nawe, na wewe Bwana, oh,
na wewe Bwana.
Basi mama mchungaji, karibu mahali hapa.
twataka kusema nawe, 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 twataka kusema nawe, na wewe Bwana, twataka sema nawe, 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 twataka Kusema nawe, na wewe Bwana, moyo wangu
Wala usione aibu. Yesu yuko mahali hapa atakutetea. Hilo jambo unaliona ni gumu, Mbele za Mungu ni rahisi sana. Basi tuombe. Karibu mwinjilisti.
Baba, katika jina la
useme
Katika
Yesu,
nawe,
jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu aliye hai,
wewe ni mwema Yesu, wewe ni mponyaji katika
moyo
wewe
maisha yetu.
wangu useme
ni mfalme wa ajabu.
Katika jina
nawe,
Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, naliita jina lako, wewe ni mfalme wa
la Yesu wa Nazareti, nasimama kinyume na mipango ya shetani mahali hapa.
nataka kusema
ajabu, wewe ni Mungu aliye hai.
Uweza wako na nguvu zako Yesu, maana wewe ni Mungu unaweza, unatosha.
Baba, ninaomba usimame mahali hapa, angalia Bwana watoto wako wako mbele zako, katika jina la Yesu ninapiga roho za shetani, napiga roho za magonjwa.
Ndio watoto wako wako mahali hapa kwa ajili ya uponyaji. Tunahitaji nguvu yako Yesu, tunahitaji uponyaji. Tembea kwa kila mmoja, tembea kwa watoto, tembea kwa wamama, tembea kwa vijana, tembea kwa watakatifu wako, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ewe shetani mwasi, nakubomoa kwa jina la Yesu. Naliita jina la Bwana wa majeshi, shuka mahali hapa, shuka mahali hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mungu wa upendo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tembea mahali hapa kwa jina la Yesu hai, katika damu ya Yesu hai, tembea mahali hapa.
Napiga roho ya magonjwa, napiga roho ya adui, napiga roho ya wasi, napiga roho ya pepo wabaya, kwa moto lao, kwa moto lao, kwa moto lao adui, na kuamuru achia, na kuamuru achia, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake.
Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa. Tunasimama kinyume na mipango ya shetani, nguvu za giza, pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu tunavunja na kuharibu, tunakemea kazi mbovu za shetani kwa jina la Yesu.
Kila jambo leo, hakuna jambo leo mbele ya Yesu. Yesu naomba mtetee, Yesu naomba msaidie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Adui shetani, adui shetani, toka roho za maadui, toka mbele zake kwa jina la Yesu, toka, achia ndani.
Toka mahali hapa, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Mkono wako Yesu tawale mahali hapa. Shuka Bwana, tenda Yesu, onekana mwana wa Mungu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, hata ukamtoa mwana pekee kwa ajili yangu, kwa ajili ya wanadamu.
Baba, namweka mikononi mwako Jehova, wewe ni mwaminifu. Mwangalie mama huyu, unajua ndani ya moyo wake. Kwa jina tunapisha, kwa jina
Yesu tawala,
wewe
tunapiga
mwana wa Mungu, hakuna
Bwana,
roho
yanayoshindikana kwako, yote
nataka sema
roho ya shetani
yanawezekana kwako.
nawe,
kwa jina la Yesu.
Tembea sasa, shusha uponyaji wako,
Ni amri, amri
nataka
mkono wako ni wa
shetani,
kusema
ajabu.
toka,
nawe,
Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, katika
toka kwa jina la Yesu.
wewe Bwana,
jina la Yesu, toka kwa
Naangusha ngome zote,
sema na
damu ya Yesu.
naangusha ngome zote.
maisha yangu,
Tunavunja na kuharibu,
Bwana wa majeshi, naachilia
sema,
tunakemea kwa damu ya Yesu,
neema yako juu ya binti
sema,
katika jina la
huyu
sema na
Yesu wa Nazareti,
kwa jina la Yesu Kristo.
maisha yangu,
katika damu ya Yesu.
Napiga kila roho ya magonjwa,
Tembea mahali hapa, mfalme wa
useme
kila roho iliyo kinyume,
amani,
nasi,
kwa moto lao,
shusha nguvu yako ya ajabu,
nataka kusema nawe,
kwa moto lao.
shusha uweza wako, shusha uponyaji wako Yesu,
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu, kwa
nawe,
maana wewe ni Mungu,
jina la Yesu Kristo.
nataka kusema nawe,
wewe ni mfalme wa falme, Mungu usiyebadilika.
Mama, unamweka mikononi mwako,
wewe
Yesu mwana wa
naachilia neema,
Bwana,
Mungu, mwanadamu
naachilia uwezo
sema na
anaweza
kwa jina la
watoto
kubadilika, lakini wewe
Yesu Kristo.
wako,
Yesu upo siku
Napisha kila roho, kila nguvu,
sema, sema,
zote ukitenda mambo ya ajabu.
shida aliyonao Bwana,
sema na
Tawala
naomba Yesu
watoto
sasa, mwana wa Mungu,
kaikabili,
wako,
tawala mahali hapa,
naomba Yesu akapigane kwa
useme
onyesha uponyaji wako,
jina la Yesu aliye hai.
nasi,
Neema
onyesha uwezo
twataka
yako
wako,
kusema nawe,
isimame juu yake Jehova, ili wewe ndio Mungu
onyesha nguvu yako ya ajabu. Damu yako Yesu
nawe,
wetu mambo yote.
tawale mahali hapa.
nawe,
Baba,
Tembea
twataka
naachilia neema,
sasa,
kusema
naachilia
karibu mwana wa
nawe,
uwezo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa
Mungu, karibu Yesu, tawala mahali hapa,
wewe Bwana,
jina la Yesu aliye hai, ulete
onyesha ukuu wako,
sema na vijana
uzima, ulete
maana wewe ni Mungu,
wako,
uponyaji.
maana wewe ni mfalme, maana wewe ni jemedari,
Ewe shetani na majeshi yake, na kuamuru
sema,
maana wewe ni kimbilio
kwa mamlaka ya
wataka
letu,
jina la Yesu,
kusema
msaada wetu wa karibu, Mungu
toka mwachie, toka mwachie,
na wewe Bwana,
usiyebadilika. Katika jina la Yesu
toka mwachie, na
nataka
nasimama kinyume na mipango ya shetani, nasimama kinyume na magonjwa ya ulimwengu
pisha na kuangamiza. Bwana wa majeshi, namleta mikononi mwako, naomba neema yako Bwana,
nataka kusema
katika ulimwengu wa roho, kwa
naomba uwezo wako Bwana,
nawe,
jina la Yesu, toka mahali hapa,
simama juu ya binti kwa jina la
wewe Bwana,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya
Yesu. Kila shetani, kila hila za
sema na
Yesu, kwa
shetani,
maisha yangu,
damu ya Yesu, tawala mfalme wa amani, tawala
mipango ya adui naiapisha juu yake
sema,
jemedari, tawala
kwa jina la Yesu.
sema na
kimbilio letu,
Toka
maisha
tawala
kwa jina la Yesu,
yangu,
msaada wetu, mwana wa Mungu liye juu,
toka mwachie, kwa moto,
useme
mfalme wa
kwa moto,
nasi,
amani,
kwa moto.
twataka
Ewe adui,
Yesu mwana wa Mungu, kimbilio
kusema nawe,
toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
letu, katika jina la Yesu,
nawe,
kwa jina la Yesu, toka
katika damu ya
nawe,
ndani yake,
Yesu,
twataka
toka.
katika jina la
Moto wa
kusema
Yesu,
kushuka,
nawe,
ninaalika uweza wako,
moto wa kupiga, moto wa
na
ninaalika
kuangamiza.
wewe
Haya, haya, haya,
uponyaji wako, ninaalika uponyaji
sema na
haya, haya, toka
katika jina la Yesu.
mawazo yangu,
kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, kwa
Moto wa
sema,
jina la Yesu,
kuangamiza, moto wa kuangamiza.
sema,
damu ya Yesu,
Ewe roho ulio kinyume,
sema na mawazo
moto wa Yesu,
ewe roho,
yangu,
moto wa Yesu, moto wa
chomoka uende, chomoka uende,
useme
Yesu, moto wa
chomoka uende,
nasi,
Yesu,
moto, moto,
twataka
moto wa Yesu, moto wa
toka ndani yake
sema
Yesu,
kwa
nawe,
moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye juu,
jina la Yesu. Awe salama, awe salama kuanzia leo. Bwana wa majeshi, mama unamjua shida yake, unamjua. Ninakuapisha roho wa mateso,
sema na maisha
tawala mahali hapa
nakuapisha roho wa
yetu,
Yesu, simama Bwana,
mauti, roho ya mateso juu yake
sema,
simama Yesu,
kwa jina la Yesu
sema,
katika
Kristo.
sema na maisha
jina la Yesu,
Toka, achia,
yetu,
kwa damu ya Yesu,
toka, achia kwa jina la
useme
jina la Yesu,
Yesu.
nasi, twataka
Nakuapisha mamlaka yako Bwana, mtetee
moto wa Yesu, damu ya
sema
yeye
Yesu,
nawe,
analiona gumu,
damu ya Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Sema na maisha yetu,
Shetani mwachie,
kwa damu ya Yesu,
sema,
mwachie baba huyu,
damu ya Yesu,
sema, sema na
mwachie baba huyu,
moto wa Yesu,
maisha yetu,
mwachie baba huyu, namkabidhi mikononi mwa Yesu.
moto wa Yesu, tawala mahali
Yesu
useme
hapa Yesu,
Mungu, simama naye,
nasi,
tembea mahali hapa Bwana,
Yesu naomba mtetee, Bwana wa majeshi,
nataka sema
gusa kila mmoja Bwana,
simama naye baba huyu,
nawe, nawe,
gusa watakatifu wako Yesu, weka uponyaji mwana wa Mungu,
namkabidhi mikononi mwako, neema yako ikaonekane juu yake.
nataka kusema
weka
Bwana
nawe,
uponyaji wako Yesu,
umtetee, Bwana umeinuliwa
na
shuka mahali
juu,
wewe
hapa Yesu.
naomba umpiganie
Bwana,
Asante Bwana kwa
kwa jina
sema na
sababu ni
la Yesu aliye hai, kwa
watoto wetu,
asante Yesu, asante Bwana,
jina la Yesu aliye hai.
sema,
Shetani nafasi
katika jina la Yesu wa
sema,
Bwana, naachilia
Nazareti
sema na watoto
neema,
tunaamini Yesu
wetu,
naachilia uweza wako Bwana, mtetee,
utazidi kutenda.
useme nasi,
Tunakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante Bwana kwa kuwa ni
nataka kusema nawe,
Haleluya.
katika jina la Yesu.
nawe, nawe, nataka kusema nawe, na wewe Bwana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya neema ulionipa jioni ya leo kukusema neno lako. Baba, narudisha sifa na utukufu na heshima ni vyako Bwana, maana injili sio ya kwangu, ni ya kwako Bwana. Ubarikiwe Mungu kwa kuwa Bwana umependa siku ya leo tuhubiri mahali hapa, neno lako likapenye ndani ya mioyo ya watu waliosikia. Bwana, naomba iendelee kusema ndani ya mioyo yao. Wewe ni Mungu unayeokoa mataifa yote, kabila zote. Sante Bwana kwa kuwa Mungu utaendelea kuokoa siku zote na zaidi na zaidi, katika jina la Yesu aliye hai nikiomba na kushukuru, amen. Karibu mama mchunga.